Hakuna kiongozi yoyote ambaye amepelekewa wito na akakataa kuitikia wito. Uongo. Huyo anajipenda, hajipendi. Maana haya mambo ya kuitana hayajaanza leo. Mama Anna Abdalla, yameanza leo. Watu huitwa, wengine kukaripiwa, wengine onyo kali, wengine kusamehewa, wengine kufukuzwa. Tangu enzi za TANU, marehemu Mtemvu alikimbia TANU, akajifanya anajiuzuru. TANU ikakaa kikao, ikamfukuza. Sijazaliwa mie, Magufuli hajazaliwa. Kuna jipya gani? Lakini unasikia makelele barabarani huko mpaka yani sasa unafurahia hata hizo story. Yani unaona watu mtu mzima anaandika kwenye gazeti zito lenye heshima. Wanashindwa nini kuja makao makuu hapa kunitafuta? Hakuna hata mwandishi wa habari mmoja amekuja ofisini kwangu ili nimpe uhakika wa mambo. Wote wanaandika tu bila hata haya. Na uandishi wa aina hiyo umeivunja nchi ya Rwanda. Watu wakauana. Lazima waandishi wetu wawe na subira, wakipata fununu wawe na subira, wasiwashwe washwe. Hakuna kiongozi yoyote wa chama mstaafu aliyewahi kuitwa kwa ajili ya mashauriano kwenye vikao vya kikatiba akakataa. Kama wanalitarajia hilo, halijatokea kipindi hiki, halipo.